Tumesema lazima kila mtu afanye biashara yake mahali pana heshima, na ndio tumesema hii Nairobi City tunajenga soko mpya 20 hapa Nairobi City. Tunaelewana? Hapa Kasarani lazima tutafute mahali ya kujenga soko. Wale wanauza barabarani wawe na mahali pa kuuza. Penye kuna soko imejengwa, kuna parking, kuna maji, kuna choo, kuna stima, ndio wananchi waweze kuheshimu biashara ya kila mtu. Neguo, tunaelewana? Na jambo la pili tunasema, jambo la tatu tunasema, mwaka huu lazima tuhakikishe kwamba kila mwananchi anaweza kwenda hospitalini akiwa mgonjwa, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Na ndio tumesema kabla ya Disemba kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF hii Disemba. Tunaelewana jameni? Watu wa Kasarani mko tayari kabisa? Tuunde hiyo serikali pamoja, serikali ya mahasla. Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Mnajua Johnson Sakaja huyu kijana? Huyu gavana wetu mnamjua? Sio wasalimie.
Asante sana. Kasarani mpo? UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA Kenya Kwanza. Mimi nawapenda sana sana zaidi, na nawashukuru kwa sababu tumesimama pamoja hii miaka 5, si ni kweli? Wakati mlikuwa na shida kwa hii barabara, nani alikuja hapa? Si ni mimi? Na nikawatetea, na Ruto akanipatia 350 million tukatengeneza barabara hii. Sisi tunasema mwaka huu tuko na nafasi, na tuko na nafasi kali sana ya kubadilisha maisha yetu. Mwananchi wa kawaida apate heshima Nairobi hii, mama wa kawaida apate nafasi ya kufanya biashara yake. Wangapi mtasimama na Super Governor Sakaja? Tuko pamoja. Naomba mtupatie, kwa sababu kuna mambo mengi tutafanya. Mimi si mnajua natembeanga hapa peke yangu. Nitarudi tuongee saa ile tuko na muda mzuri, mimi kama Sakaja. Lakini ile kitu nimesema, ahadi ya kwanza, watoto wetu katika kila shule Nairobi hii tutakuwa tunawapatia free lunch ambayo inalipiwa na county government, ili wakienda shule waweze kukula ndio waweze kupata elimu yao. Hospitali tutahakikisha ziko na madawa na madaktari. Wale watu wa kina NMS wamejenga tu manyumba na hakuna dawa ndani, hakuna madaktari ndani. Sio NMS waende nyumbani. Sasa Nairobi mtakubali kupangwa ama nyinyi ndio mtaamua? Ama Kasarani nyinyi watu wa kupangwa? Inakaa mmepangwa. Mtakubali project ama Sakaja? Sasa kule juu tunapatia William Ruto awe rais wetu, si ndio hiyo? Governor ni Sakaja. Tuko na Bishop Margaret Wanjiru kiti ya Senate, si ndio hiyo? Tuko na Millicent Mama Miradi Omanga, mumpatie women rep, munipatie mbunge Njoro, si ndio hiyo? Mubadilishe ile makosa mulitenda. Muhesha hapa mnanipatia nani MCA? Samora na Samkago na Jasho, sawa sawa. Clay City ni nani? Samora. Kasarani ni nani? Jasho. Mungu awabariki. Asanteni sana, na nikirudi nitakuja na deputy governor wangu anaitwa Njoroge Muchiri. Njoroge Muchiri atakuja ataongelesha. Mungu awabariki. Thank you, Excellency.
Haya, wale wengine nafikiri tutazungumza tuko mbele. Tuko na Mama Margaret Wanjiru, jamani, mpigeni makofi. Tuko na Njoroge. Kura ya mbunge hapa Kasarani ni ya nani? Ni ya Njoroge, si ya Njoroge? Wape makofi ya Njoroge jameni? Wape Njoroge, wape makofi ya Mama Millicent Omanga? Asanteni sana, mama aseme tu jambo.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hunters, muko poa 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 kabisa. Nĩmũratigire kũrakara na mũretĩkĩra thiĩ senator. Wangapi bado wananisupport nikiwa senator? Na mtu support UDA kuanzia juu mpaka chini. Nawapenda, Yesu ni Bwana. Tutakuja siku ingine.
Haya, Tuko pale na ndugu yetu Moses Wetangula kutoka kule Bungoma. Sawa sawa. Mimi nataka niseme asante sana na watakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Tutarudi hapa tukiwa mchana siku ingine. Thank you very much and God bless you. Asanteni.
Utakuja.